Wizara ya Nishati. Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, sasa naomba swali langu namba 299 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Steven Rujuauka, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kata ya Mletele katika manispaa ya Songea ina jumla ya mitaa 6 ambayo ni Mletele, Makemba, Liumbu, Nonganonga, Mdundiko na Mji Mwema. Mitaa mitano ya Mletele, Makemba, Liumbu, Nonganonga na Mdundiko tayari ina umeme. Mtaa wa Mji Mwema tu ndo bado haujafikiwa na umeme. Mheshimiwa Spika, mtaa huu tayari umefanyiwa tathmini na utapata umeme kwa kuwekewa miundombinu itakayogharimu shilingi milioni 115,767,782.60 katika mwaka wa fedha 23/24. Mheshimiwa Spika, nashukuru.
Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa majibu mazuri sana ya serikali. Pamoja na hivyo, bado naomba kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza kama ifuatavyo. Swali la kwanza, sera ya taifa inaeleza kwamba maeneo ya pembezoni mwa miji na manispaa yatakwenda kuwekewa umeme kwa gharama ya shilingi 27,000 na sio shilingi 300,000 kama ilivyo sasa. Je, ni kwa nini serikali inakwenda kinyume na sera yake yenyewe? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, ni lini serikali itapeleka umeme kwenye kata zenye mazingira ya vijijini ambazo ni Lilambo, Subira, Ndilimalitembo, Mletele, Shule ya Tanga, Mwenge Mshindo, Mbati, Mwenje, Wenje? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, kwenye swali la kwanza la kuhusu bei ya shilingi 27,000 kwenye sera, Mheshimiwa Spika, naomba kuliarifu bunge lako kwamba bei zinazotumika kuunganisha umeme kwa wateja wa TANESCO zinapangwa na kusimamiwa na mamlaka ya udhibiti ya EWURA. Kwa hiyo kinachofanywa ni kuangalia maeneo maalum na kuyapangia bei yake. Maeneo ya vijijini ni shilingi 27,000, maeneo ya mijini ni shilingi 321,000 na kuendelea. Sasa ilijaribiwa kufanyiwa shilingi 27 kila sehemu, lakini kwa uhalisia ilionekana ni ngumu. Lakini zoezi la kuendelea kubaini ni kiasi gani kitumike kuunganisha eneo gani kinaendelea, kama ambavyo tumekuwa tukitoa taarifa, na jambo hilo litakapokamilika, basi bei nzuri za kila eneo zitatangazwa ili ziweze kutumika. Katika swali la pili, Mheshimiwa Spika, umeme kupelekwa katika maeneo ya vijijini lakini yaliyoko mijini, tunafanya hivyo kwenye baadhi ya maeneo. Tayari kuna awamu ya kwanza ilishafanyika kwa mikoa kadhaa, awamu ya pili imefanyika na sasa inaendelea awamu ya tatu. Nimwahakikishie Mheshimiwa Msongozi kwamba katika maeneo aliyoyataja nayo yamo katika plani za serikali na upatikanaji wa fedha utakapokuwa tayari, maeneo hayo pia yatapelekewa umeme katika maeneo ya mijini yenye uso wa vijijini kwa kadri ya upatikanaji wa fedha katika siku chache zijazo. Nashukuru Mheshimiwa Spika.